Tumeona katika masiku haya yaliyopita baadhi ya video ambazo kwamba zilikuwa zikitrend, hasa hasa yule kijana ambaye kwamba aligongwa na matatu, wanasema pande za Muthaiga, hapa Nairobi, amegongwa na manyanga, tena kagongwa kichwa. Alhamdulillah, semekana hajafariki, Mwenyezi Mungu ampe shifa, lakini baadhi wanasema ubongo wake umekufa. Almuhimu amepatwa na ulemavu na pengine ni wa kuendelea. Yote kwa jina la nini? Content creation. Pale pale Muthaiga katika highway na katika kipande kibaya sana cha kona, gari zinakuja kwa spidi, vijana wanakwenda mpaka katikati ya njia, wanacheza hivi mbele ya yale magari kisha wanayakwepa, ambapo ana risk maisha yake, anaweza kugongwa na akapoteza uhai wake, lakini kwake hiyo nini? Ni content creation, eh? Anakwenda anafanya jambo kama hilo. La kusikitisha zaidi, kijana anatengeza content, anarekodiwa. Content yenyewe ni gani? Binti wa watu akipita ama msichana wa watu akipita, anamshika makalio, hiyo anaita ni content, kisha inakwenda inawekwa katika mitandao ya kijamii, harassment, anasema ni content. Mwingine akipita binti ya watu anamhug kwa lazima. Hii ni mifano michache na kidogo sana katika mingi ambayo kwamba yanajiri katika jamii. Kubwa zaidi na la kusikitisha ni kuwa wote hao tuliotaja mifano yao ni watoto wa Kiislamu, na yote haya tunajua ni haramu, na zamani watu wakiyafanya kwa kujistiri, kwa kujificha. Leo tumeifanya ni content, tunairekodi kisha tunaiweka katika mitandao ili tupate followers, ili tupate viewership kubwa. Tuelekea wapi? Na si mwingine ni ndugu yangu mimi na wewe, mtoto wangu mimi na wewe, kwa simu tuliowanunulia mimi na wewe, na kwa data ambayo kwamba tuwawekea mimi na wewe. Mabinti zetu wangapi wa Kiislamu ambao kwamba wanajirekodi nusu uchi wakijiweka katika mitandao? Kwa nini? Kwa sababu apate comments kwanza nzuri nzuri, ah, umependeza, wanawiri, apate followers, apate likes, apate zote hizi ambazo kwamba tuzitaja. Ni wangapi katika mabinti zetu wa Kiislamu ambao kwamba wanakata kiuno, wakicheza kata kiuno kisha wakiweka katika mitandao ya kijamii? Ni wangapi katika mabinti zetu wa Kiislamu wanafanya harakati za mapenzi ya jinsia moja, usagaji, wanajirekodi kisha wanaweka katika mitandao ya kijamii? Sasa yote haya ya haramu yanafanywa kwa hujja ya nini? Content creation, kutengeza content. Swali linakuja hapa, ni ipi mipaka ya kisheria? Ama hakuna mipaka, mtu anaweza kufanya lolote katika kuhakikisha kuwa amepata shuhura na pesa.